Nilisumbuliwa na ugonjwa wa pumu kwa muda mwingi na kwa muda mrefu sana. Ugonjwa huu ulinihangaisha sana. Nilitumia kila aina ya mitishamba, nilitumia kila aina ya dawa, lakini bado hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Na hata wakati ambapo nilijaribu acha niokoke nisali ili niweze kutoka kwenye shida hii, kwenye mateso haya, kwenye magonjwa haya, lakini kadri ambavyo niliendelea kusali ndivyo ambavyo hali mbaya hazikutoka ndani yangu. Lakini mbali na pumu, mimi pia nilikuwa ni kijana ambaye nasumbuliwa sana na tabia chafu, tabia kujichua. Nadhani hili ni janga ambalo vijana wengi mpaka wanaume walio kwenye ndoa, hii ni moja ya tabia ambayo au ni moja ya roho ambayo imewakamata wengi sana, roho ya kujichua, kupiga punyeto, masturbation wanaita. Hii ni roho ambayo vijana wengi sasa kote duniani waliooa na ambao hawajaoa, hii hali inawasumbua wengi sana.
Ndio.
Mimi pia nilikuwa miongoni mwa mtu ambaye nilisumbuka sana na tabia hii. Nilisumbuka sana na roho hii. Na mwisho wa siku sasa, kama ninavyokuambia, kwa sababu hata nilipokuwa nasali kanisa hilo bado hata tabia hiyo na hali hiyo nilikuwa nao. Nilikuwa najichua kanisani huku ninakwenda. Nilikuwa nafanya uchafu kama huo, lakini kanisani Jumapili nilikuwa nakwenda. Lakini shida yangu na lengo langu kwamba nilikuwa naenda kanisani ili nitafute suluhisho la hali hizi, nitafute suluhisho la hali hizi mbaya. Ila nilipoona siku zinakwenda hali mbaya ziko pale pale hazitoki, ndio nilifika hatua nikasema hapana, pengine hakuna maana ya kuokoka, pengine wokovu haupo, pengine wokovu asivi Mungu tuseme hayupo. Mbona nasali kila siku lakini bado hali ni mbaya vile vile. Nikaamua kuacha kusali, lakini kiukweli hiyo halikuwa suluhisho. Mimi kuacha kwenda kanisani haikuwa suluhisho. Maandiko yanasema kwamba tafuteni nanyi mtaona. Hapo shida ilikuwa ni kwamba pengine nitafute njia ya kweli. Ni kwamba sikukata tamaa kutafuta wokovu wa kweli ni upi. Mimi nikawa namfuatilia mchungaji Mbalichoma Kipesile, nikawa namfuatilia mtandaoni, na mwisho wa siku nikapenda aina ya mfumo wa ibada anazozifanya na shuhuda ambazo alikuwa anashuhudia vijana wake kwamba amepona pumu, ameanza kujichua, amepona magonjwa 1 2 3. Mimi nikaona pengine hawa ndio wanaoweza kunisaidia, pengine aina ya imani na wokovu ama ibada kama hizi ndizo ambazo zinaweza kunisaidia, kwa sababu kitu ambacho kinapelekea leo watu wajikute wako makanisani kwa siku nyingi na ni washirika wa siku nyingi, matatizo yao yako pale pale, tabu au magonjwa kama haya au na mengine zaidi ya hayo hayajatoka ndani yao, ni kwa sababu ya mfumo wa ibada uliopo makanisani leo. Huu ndio uliochangia watu wajikute wanaabudu bila majibu, wanaabudu bila suluhisho, bila udhahiri wa wokovu katika miili yao.